Wapendwa taifa la Mungu, Mungu ni mwema. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ya Ijumaa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya kusoma alama za nyakati na kutubu dhambi zetu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 54 hadi aya ya 59. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaambia makutano pia, kila muonapo wingu likuzuka pande za magharibi, mara musema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi, musema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi mwenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yalivyo haki? Maana unapofuatana na mstaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi. Yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani. Nakwambia, utoki humo kamwe hata uishi kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo Mama Kanisa anatukumbusha kusoma alama za nyakati na kutubu dhambi zetu. Katika Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia makutano kwamba wana uwezo wa kusoma na kutambua mabadiliko za hali ya hewa, lakini hawawezi kubadilisha hali hiyo au kuizuia kwa namna yoyote ile. Wanapoona mawingu wanatambua kwamba ni wakati wa mvua. Pia wanatambua wakati wa joto. Anawaambia kwamba ni wanafiki kwa sababu hawajatambua majira haya, yaani wakati wake, kwa yale anayofundisha na kuwaonya. Kwani nyakati ya Mungu ni wakati wa neema. Ndugu wa Kristo wenzangu, tumeona kwamba Wayahudi hawataki kusikia maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ijapokuwa manabii wa Israeli walikwisha kuambia juu ya ujio wake. Hata sisi katika maisha yetu ya kila siku, maaskofu, mapadre, mashemasi au makatekista, hata kwenye jumuiya dogodogo za Kikristo na familia, tunaambiwa ukweli kuhusu Kristo, lakini bado hatusikii na wala hatutaki kubadilika. Ni mwaliko kwetu sisi kama Wakristo tunaposikia neno la Mungu kubadilika ili tuweze kufika ukamilifu. Tunaona mingi anayofanya Mungu Katika maisha yetu, lakini bado tunafumba macho yetu. Tufungue macho yetu ya roho na mioyo yetu ili kusudi kuona na kumpokea Kristo mkombozi wetu. Pia Wakristo wenzangu, tunakumbushwa kutubu dhambi zetu au kupatana na wale tuliowakosea. Sisi kama wanadamu mara nyingi na kwa nafsi mbalimbali tunamkosea Mwenyezi Mungu na wanadamu wenzetu. Hivyo basi, yatupasa kupatana naye tukiwa bado tupo hai na pia kupatana na wenzetu ili kuishi kwa upendo. Dhambi huharibu uhusiano wetu na Mungu na wanadamu wenzetu, ujeruhi kanisa na hata utu wetu wenyewe. Kwa kuwa tunataka kuufikia ule ukamilifu, basi tupatane na Mungu na jirani wakati tupo hai. Basi tukimbilie sakramenti ya upatanisho. Tuombe neema ya Mungu ili tutambue alama za nyakati na kutambua dhambi zetu na makosa yetu kwa Mungu na jirani, ili kusudi tutubu na kupatana naye, ili tuishi kwa upendo na amani na mwisho tufike kwake. Tafakari hii imeandaliwa nami mseminari Anthony Kawilo wa jimbo la Karonga, Malawi. Ninasoma seminari kuu ya Mtakatifu Augustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea, mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza theolojia. Tumsifu Yesu Kristo.